Mwongozo wa kujifunza Biblia, Agosti 22, siku ya Alhamis. Mada inasema, wataka nikufanyie nini? Soma Marko sura ya 10 aya ya 46 hadi 52. Bartimayo aliitikiaje kupita kwa Yesu? Hadi wakati huu katika Injili ya Marko, isipokuwa kwa matukio machache, Yesu amekuwa akiwaambia watu wasiseme juu miujiza yake na kuhusu yeye ni nani. Katika simulizi hii, anapoondoka Yeriko, kipofu mmoja akiomba kando ya njia, akiwa amesikia kwamba ni Yesu wa Nazareti, anaanza kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Marko sura ya 10 aya 47. Kwa kuzingatia wazo kuu la ufunuo au usiri la kitabu, umati unabeba jukumu la wale wanaotaka ukimya huku wakijaribu bila mafanikio kumnyamazisha ombaomba mwenye kelele. Lakini Bartimayo hakati tamaa na anapaza sauti hata zaidi, mwana wa Daudi ni rehemu. Marko sura ya 10 aya 48. Maneno yake ni ungamo la imani kwa Yesu kama Masihi na ujasiri kwamba anaweza kumponya. Jina mwana wa Daudi katika siku za Yesu lilikuwa na dhana mbili zilizohusiana nalo: kurejeshwa kwa mfalme katika kiti cha ufalme cha Israeli, linganisha na Isaya sura ya 11, Yeremia 23 aya 5 na ya 6, Yeremia 33 aya 15, Ezekiel 34, 23 na 24, Ezekiel 37 aya 24, Mika sura ya 5 aya 2 hadi ya 4, Zekaria sura ya 3 aya 8 na Zekaria sura ya 6 aya 12. Na kwamba mtu huyu angekuwa mponyaji na mtoa pepo. Yesu anasimama na kuwaambia wamwite kipofu. Jambo la maana ni kwamba yule kipofu anatupa vazi lake anapomwendea Yesu. Vipofu katika siku za Yesu walikuwa watu wa chini kabisa katika jamii, pamoja na wajane na mayatima. Hawa walikuwa watu walioishi chini ya kiwango cha maisha na katika hatari halisi. Nguo hiyo huenda ilikuwa ndiyo usalama wa mtu huyo. Kuiacha kulimaanisha kuwa alikuwa na imani kwamba Yesu angemponya. Yesu hamvunji matumaini. Kwa hakika yeyote anayemjia kwa ajili ya msaada katika Injili daima anapokea. Yesu anauliza swali lile lile alilowauliza Yakobo na Yohana katika Marko sura ya 10 aya 36. Wataka nikufanyie nini? Marko sura ya 10 aya 51. Bila kusita, kipofu huyo anaomba apate kuona tena, ambako Yesu anamrudishia mara moja. Kipofu anamfuata njiani. Kisa hiki ni mwisho wa sehemu ya wanafunzi katika Marko, kikitumika kama hitimisho la kisa kingine cha kumponya kipofu katika Marko 8:22 hadi 26. Visa hivi viwili vinaelezea jinsi wanafunzi unavyohusu kuona ulimwengu kwa mtazamo mpya, wakati mwingine si kwa wazi mwanzoni, lakini daima kumfuata Yesu katika njia anayoongoza. Ni kwa njia gani nyakati fulani umepaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unihurumie? Nini kilitokea na ulijifunza nini kutokana na uzoefu huu? Hii ni Agosti 22 na mada yasema, wataka nikufanyie nini? Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.